Kwa mujibu wa sheria ya mazishi ya viongozi wa kitaifa, nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku 21 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Aidha, mipango ya mazishi itakuwa kama ifuatavyo. Tarehe 20, yaani siku ya Jumamosi, mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utatolewa hospitali ya Jeshi Lugalo na kupelekwa katika kanisa la St. Peter pale Oysterbay kwa ibada na baadaye kupelekwa uwanja wa Uhuru kwa kuagwa na viongozi. Tarehe 21 wananchi wa Dar es Salaam wataaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli na baadaye mwili utasafirishwa kuelekea Dodoma. Tarehe 22 mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utaagwa rasmi jijini Dodoma kuanzia saa 3 asubuhi na siku hii itakuwa siku ya mapumziko. Tarehe 23 mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utaagwa pale Mwanza na baadaye kusafirishwa kuelekea Chato. Tarehe 24 ni siku ambayo wanafamilia na wananchi wa Chato na maeneo jirani wataaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Tarehe 25 shughuli ya mazishi kufanyika baada ya ibada katika kanisa Katoliki pale Chato. Siku hii pia ni siku ya mapumziko. Ndugu wananchi, kutakuwa pia kuna vitabu vya maombolezo ambapo watu wote watakaopenda kwenda kusaini vitabu hivyo wataruhusiwa kwenda. Kwa hapa Dar es Salaam kitabu kitakuwa katika ukumbi wa Karimjee. Dodoma kitabu kitakuwa Nyerere Square. Lakini pia ofisi za Wizara ya Mambo ya Nje hapa Dar es Salaam na ofisi zote za ubalozi wa Tanzania nje zitakuwa pia zina vitabu hivyo. Lakini kwa Chato kutakuwa pale kwa mkuu wa wilaya patakuwa pana kitabu cha kusaini. Kwa Zanzibar ni jengo la zamani la Baraza la Wawakilishi na ofisi zote za wakuu wa mikoa na ofisi zote za wakuu wa wilaya Tanzania nzima zitakuwa na vitabu hivyo.